Karibuni katika uchambuzi huu mfupi kuhusiana na hali ilivyo kuhusiana na janga la korona nchini Tanzania. Lengo la uchambuzi huu sio kugusia takwimu kwa maana ya kuelezea idadi ya vifo au idadi ya visa, kwa sababu taarifa hizo mpaka sasa hivi hazijawekwa hadharani na serikali ya Magufuli. Lakini licha ya kutoweka hadharani, pia serikali hiyo imeendelea na jitihada za makusudi za kuwahadaa Watanzania kwamba janga hilo sio la kutisha. Na katika ziara za hivi karibuni za Rais Magufuli alionekana akiwa hajavaa barakoa na hakukuwa na hatua zozote zilizochukuliwa katika kuwakinga watu dhidi ya janga la korona. Mimi binafsi nilizieleza ziara hizo kama ziara za kusambaza korona. Lakini pia kingine kilichojitokeza katika ziara za Rais Magufuli, hususani za hizi alizofanya majuzi jijini Dar es Salaam, hakuongelea lolote kuhusu korona. Sasa kutokuongelea kule kunatoa tafsiri kwamba tatizo lipo, maana huyu asipoongelea maana yake kuna tatizo. Kwa hiyo katika makala hii najaribu kujenga picha kwamba kwa nini Magufuli ameamua kuwa na msimamo huo usiofaa dhidi ya janga la korona. Kwa hiyo nitaelezea kidogo kwa kifupi. Kuna kanuni kama nne hivi, yaani kuna mitizamo minne ya Rais Magufuli kuhusiana na janga la korona, na hii niliieleza katika kitabu changu cha uchambuzi wa kijasusi wa jinsi Magufuli na mustakabali wa urais wa Magufuli na jinsi anavyoshughulikia janga la korona. Kwa hiyo nilieleza katika kitabu hicho kwamba kuna mitizamo mikuu minne ya Rais Magufuli. Wa kwanza ni huu, anasema tusitishane. Korona sio ishu kubwa kihivyo, kwa sababu hata ukimwi na malaria huua watu kama ilivyo kwa ajali. Kwa hiyo hapa Rais Magufuli anawataka Watanzania waichukulie korona kama ugonjwa wa kawaida tu. Na hii imekuwa ikionekana katika maongezi yake huko wakati huo anaongelea, kwa sababu katika siku za hivi karibuni amekuwa kimya, haongelei kuhusu korona. Na sasa hili swala tusitishane limechukua picha, hata baadhi ya wataalamu wa tiba, waziri wa afya, naibu wake wamekuwa wakiongea kwamba janga kubwa zaidi ni hofu. Kwa hiyo watu wasitishane kulikoni kukazania kuzungumzia kuhusu athari ya janga la korona. Mtizamo wa pili wa Magufuli ni kwamba korona ni kazi ya shetani. Na njia ya kupambana na kazi ya shetani ni kumtegemea Mungu. Lakini kwa sio waumini, Mungu ni wa kumtegemea kwenye kila jambo, lakini si kwa kuzembea kutimiza wajibu kisha kumtegemea Mungu. Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Mungu ametujalia uwezo wa kufahamu sayansi inayotuwezesha kukabiliana na magonjwa. Kwa hiyo kwa Magufuli, korona sio swala la kisayansi bali la kiroho. Kwa mtazamo wake, vita dhidi ya korona ipiganwe makanisani na misikitini badala ya kwenye maabara au mahospitalini. Na kama unavyoona katika hizi siku za karibuni, japo hajatokea kanisani kuongelea kwamba tumtumainie Mungu na vitu kama hivyo, lakini katika wakati wa tukio lile la kwanza, lile wimbi la kwanza la korona, sehemu yake maarufu ya kuongelea swala la korona ilikuwa makanisani, na akisema kwamba watu wamtegemee zaidi Mungu badala ya kuchukua hizo hatua za kisayansi. Mtizamo wake wa tatu ni hili swala la nyungu ambalo limepigiwa debe na mawaziri na watendaji mbalimbali wa serikali kwamba mvuke unaua virusi vya korona. Lakini Rais Magufuli ni mwanasayansi, au angalau ndio tunavyoambiwa kwamba ni mwanasayansi, maana pengine misimamo yake na kauli zake zinakinzana na wanasayansi jinsi walivyo. Lakini kwa kuangalia matukio mawili yanayohusiana na sayansi ambayo yanamhusu Rais Magufuli, lile la tiba ya kikombe cha Babu Ambi yule wa Loliondo, na tiba ya mvuke hii katika suala la korona, inaweza kumfanya mtu ahoji kama hiyo shahada ya uzamifu PhD ya Magufuli sio feki, kwa sababu rais wetu amekuwa kama kituko. Sehemu ambapo inatakiwa kutumia sayansi inapaswa sayansi itumike, na sehemu inapotaka kutumia pengine siasa unaweza kutumia siasa, na sehemu labda ya kutumia kiroho unaweza kutumia kiroho, lakini yeye amekuwa sehemu ambayo inatakiwa sayansi analeta habari za zisizoeleweka. Msimamo mwingine wa Rais Magufuli ni kwamba korona ni mkakati wa mabeberu. Moja ya vitu ambavyo Rais Magufuli amefanikiwa sana katika utawala wake ni kurejesha chuki dhidi ya nchi za magharibi, kwa maana ya kurejea kwa neno mabeberu.
Lakini takriban kila mara neno hilo mabeberu hutumika kama kisingizio au utetezi dhidi ya lawama au malalamiko halali. Serikali ya Magufuli inapokosolewa kuhusu rekodi yake kwenye haki za binadamu, kwa mfano, hukimbilia kulaumu mabeberu. Na katika suala la korona hivi karibuni zaidi, Magufuli amewalaumu mabeberu kwa madai kuwa wametoa vipimo vya kupima korona vyenye walakini. Hii mnakumbuka yale matukio ambapo tuliambiwa kwamba mbuzi amepimwa akakutwa na korona na pia papai likapimwa na kukutwa na korona. Zote hizi zilikuwa ni jitihada za Rais Magufuli kujaribu kuonyesha kuwa swala la korona sio janga kubwa kihivyo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa unaweza kuwa na picha ya msimamo wake jinsi ulivyo katika swala hili. Lakini kisichotoa mwangaza ni kwa nini kiongozi huyu ambaye hahusiki na chanzo cha korona akalichukulia janga hili kama amelisababisha yeye mwenyewe binafsi. Kwa sababu unajua mtu kama amefanya kosa, kama vile CCM ni wepesi sana kujitetea kwa sababu wao ndio wamesababisha hili au wamesababisha lile, na mara nyingi wanataka kuwatupia lawama watu wengine. Lakini kwa upande wa Magufuli, katika swala la korona, sio CCM, sio Magufuli binafsi, wala sio wapambe wake waliosababisha janga hili la korona. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kutengeneza haya mazingira yaliyopo sasa hivi kwa sababu wao hawahusiki. Unaelewa? Mazingira ya korona iko sehemu zote duniani na nchi zilizoathiriwa zaidi na janga la korona ni hizi nchi za mabeberu. Hapa Uingereza zaidi ya watu 100,000 wamekufa kutokana na janga la korona, na huko Marekani takriban watu 500,000 wamekufa kutokana na janga la korona. Lakini wanakuwa hawaoni aibu katika kulizungumzia swala hili. Sio Kenya, sio Uganda, sio Rwanda, sio nchi yoyote ile ambayo inaona aibu kuwa na ukweli katika kuliongelea swala la korona. Sasa kwa nini Magufuli anasita kuongelea hilo? Kwa upande mmoja, maelezo ambayo pia nimeongelea katika kitabu changu hicho cha uchambuzi wa kiintelijensia ni kwamba Magufuli amezoea kushinda. Tangu aingie madarakani ameua uhuru wa vyama vya siasa, ameua uhuru wa vyombo vya habari, amekandamiza katiba, amejenga uwanja huko Chato, na yote anayofanya kuna mambo yametokea huko Mkiru. Hajakumbana na upinzani, hajakutana na hali ambapo kuna changamoto fulani yani ya kukabili kwamba hiki hayuko sahihi au hiki amekosea. Lakini katika janga la korona inakuwa tofauti kwa sababu liko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo korona ni ugomvi binafsi na Magufuli, ni bifu, ana bifu na korona kwa sababu linataka kumchafulia rekodi yake ya kushinda kila kitu, unaelewa? Kwa hiyo hilo linatengeneza mazingira ambapo yuko tayari kuweka rehani maisha ya Watanzania kwa sababu ya kitu Waingereza wanaita ego. Yaani yeye anaona kuwa swala hili ni lake binafsi na ni lazima aishinde hii vita kivyake, sio hata kama itamaanisha kwamba Watanzania waendelee kufariki kutokana na korona na dunia isifahamu, lakini kwake itakuwa ni ushindi. Kwa hiyo akificha takwimu, Tanzania itaendelea kusifika kwamba imedhibiti janga la korona na sifa zitakwenda kwake, kwa sababu hili ni swala lake mwenyewe binafsi. Katika kuhitimisha uchambuzi wangu wa kiintelijensia niliongelea swala hili na nikahitimisha hivi. Kadhalika, janga la korona linaweza kuchangia kuzorotesha zaidi afya yake Magufuli huyo, kutokana na ukweli kwamba tangu aingie madarakani hajawahi kukumbana na changamoto kubwa kama hii ya sasa, huku akifahamu fika kuwa kuna lundo la maadui aliwatengeneza linalosubiri kwa hamu afanye kosa moja tu la kubomoa urais wake. Naomba ieleweke kwamba simtabiri mabaya. Huu si uchambuzi binafsi, bali ni wa kitaalamu na kitaaluma. Masuala binafsi yanakuwa magumu kwenye mazingira kama haya, lakini kwa bahati mbaya suala la afya ya Rais Magufuli lina uzito mkubwa zaidi ya yote niliyoyachambua hapo juu. Na katika hali hii na katika hili la afya ya Rais Magufuli, ni vema kurejea tena ilivyokuwa kwenye utawala wa Dikteta Mobutu, ambaye licha ya kuanguka kwa utawala wake kuchangiwa na mabadiliko ya siasa za kimataifa kwa maana ya kuisha kwa vita baridi, afya yake iliyokuwa mgogoro ilikuwa na mchango mkubwa katika anguko lake. Je, afya ya Rais Magufuli itakuwa na mchango mkubwa katika anguko lake kutokana na jinsi alivyozembea kushughulikia swala la korona, au korona itagharimu rais wake? Basi mimi niishie hapa nikikusii, kama utapata wasaa, soma huo uchambuzi wangu wa kiintelijensia ambao una ubashiri mkubwa kuhusiana na nini hasa kinachotokea kuhusiana na swala la korona, kwa nini Magufuli analichukulia swala hilo katika namna hii na mustakabali wake ukoje, nini kitatokea. Naomba upitie hicho kitabu na unaweza kunipa comment Lakini kadhalika nikipata lolote la kuwafahamisha nitawaletea. Kuna breaking news naikalia, sijaiweka hadharani. Nadhani ni mapema mno kuongelea hilo, tutaongelea katika makala ijayo. Basi niwatakie siku njema na asanteni kwa pamoja na kwaherini.